La bandari. La bandari. La bandari. La bandari liko hivi. Labda nianze nyuma kidogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tangu Rais Mwinyi aondoke madarakani, tangu Rais Mwinyi aondoke madarakani, au pengine Mwalimu, lakini Mwinyi sana. Tangu Rais Mwinyi aondoke madarakani mwaka 95, tumekuwa na marais ambao hawaoni fedheha, hawaoni aibu kusema kwamba serikali haiwezi kufanya jambo hili au lile. Hawaoni aibu kusema hili hatuliwezi, tuwape wageni. Mkapa alikuta mashirika ya umma zaidi ya 400 aliyoyaacha baba wa taifa, akayauza yote, kabinafsisha yote, yambaki siku 10 au mangapi. Na hoja ya Mkapa ilikuwa serikali haiwezi kayaendesha, kwa lazima tuyabinafsishe. Alivyomaliza mashirika ya umma akaingia kwenye madini, dhahabu. Hii kanda yenu ina dhahabu kila mahali. Mkapa akasema sisi hatuwezi kuchimba dhahabu, lazima tuwalete wageni waje wachimbe dhahabu. Tukiwapa wageni wakachimba, sisi somehow tutafaidika. Kwa dhahabu yote iliyoko nchi hii, nyie mnafikiri ni ya kwetu, ni ya hao wanaoitwa wawekezaji. Walishagawiwa na Mkapa yote. Nchi hii imekatwa vipande vipande. Ukiona ramani ya maeneo yaliyogawiwa ya leseni za madini, utajiuliza hivi tuna nchi kweli? Alipomaliza madini na huku akiiba hela za benki kuu, akaja Kikwete. Akaja Kikwete, mafuta na gesi. Kikwete akasema tuna gesi asilia nyingi sana wananchi wa Bunda. Huko baharini mikoa ya Lindi na Mtwara tuna reserve ya gesi asilia ambayo ni ya 4 kwa wingi katika Afrika. Kikwete akasema sisi hatuwezi kuichimba. Kwa gesi yote iliyoko baharini ni ya Wamarekani, Waingereza, wa Norway, wa China, wa Brazil kidogo, wageni. Mafuta hayajapatikana bado, lakini yanatafutwa kwa bidii kubwa. Na maeneo yote wanayotafuta mafuta yalishagawiwa kwa makampuni ya Kimarekani, ya Kiingereza, ya Kichina, mradi ya wageni. Kwa sababu sisi hatuna tunaloliweza. Na kama huna unaloliweza, unafungua milango, wageni wanakuja, utafaidika. Ndiyo lugha inayotumiwa na watawala wetu. Kikwete alipomaliza mafuta, Magufuli alifanyia mambo mengi mabaya kabisa nchi hii. Lakini Magufuli hakuwahi kusema hii sisi hatuwezi. Hata yale ambayo kweli hatuyawezi, kwake hakukuwa na kitu kisichowezekana. Ametufanyia mambo mengi ambayo yanatugharimu sana. Lakini kwenye hili la kugawa rasilimali za nchi, hiyo dhambi sio ya Magufuli. Hiyo dhambi sio ya Magufuli.